Mungu mbele. So hapa ni Kitengela Chuna, tumerudi tena. Ukiangalia sasa hapa ni perimeter wall, tulimaliza mambo, na hapa chini ukiangalia kuna flower bed. Siku hizi mi nikiingia site naambia clients wangu, ukijenga nyumba hapa nje tu unamalizia na ka flower bed tu, very simple. Ndio tuna mold, unapanda maua yako pale ndani, unaweka pebbles na unaweka mataa. Ukiangalia zile nyumba most, zile nyumba nafanya moldings, saa hizi ziko na flower bed hapa nje. So hii nikiingia hapa siku ya kwanza sikupata na ikiwa na hiyo flower bed, na nikaambia mwenyewe nataka tujenge ka flower bed very simple, ndio kazi itoke vizuri pale ya moldings. Ukiangalia hii perimeter wall, kazi yangu hapa ilikuwa ni moldings, ha? Na niliwaambia nafanya moldings, key plastering na painting. Hiyo ndio kazi ya Prezzo Logistic Mouldings. So tukiingia side ya ndani utaona vijana pale wanatengeneza key na mawe ni ya bush. Ndio sasa tukimaliza tuiweke wire brush, ndio tukimaliza pale tuanze painting. Tutatembea na nyinyi polepole pale ndani muone mambo, na hapa moldings ilichomoka. Aki mwenyewe ananiambia aki ya Mungu, Prezzo, mimi nili appreciate kazi yako, naona kazi yako iko sawa kabisa. So tafuteni Prezzo Logistic Mouldings pale awafanyie kazi mzuri. Amewa. So mambo iko sawa hapa ni Chuna, tuko Chuna Estate. Ukiangalia hapa kuna gate house. Ukiangalia moldings, hii level iko hapa ndio iko kule, hii level iko hapa ndio iko kule, na kamba ni moja. Ukiangalia kanyumba kadogo, niliwaambia hata kama ni choo tunafanya moldings. Angalia kazi venye imechomoka. So tuitieni kazi, kazi yetu ni countrywide. Tunaenda kila mahali Kenya mzima, tunatembea kila mahali. So watu wa Likoni next week mtungoje, tunakuja, tutafuka, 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 tukuje Likoni na mambo itakuwa iko sawa. So tutaingia ndani muone kazi 1 2 3 na muendelee na kusubscribe. Niliwaeleza nikawaambia hata choo tunafanya moldings. So hii ni gate house, kanyumba kadogo tunafanya moldings, na mambo inakuwa iko sawa. Ingia pale usiende mbali, tafuta Prezzo Logistic Mouldings pale akufanyie kazi mzuri, kazi safi, hakuna siku moja uta regret na kazi yangu. So ukiangalia pale naona tu wazee wanafanya key 1 2 3. Sasa naona wazee wanaendelea na key. So tulianza na moldings, ndio tunamalizia key. Ukiangalia naona kazi iko safi. Tuitieni kazi, tuwafanyie kazi mzuri, na usisahau, na nimewaambia tena, kazi yetu ni countrywide, na kazi tunafanyia kila mtu, mkulima mdogo, mkulima mkubwa, hata Wajaluo tutakuja kule tudecorate zile nyumba zenu. So mambo iko sawa, mambo iko sawa hapa ni Chuna. Naona kazi tu inaendelea na kutokelezea vizuri, naona key iko sawa, na bado hatujaingia sasa rangi, nayo rangi itakuwa hata sijui niwaambie nini, rangi itakuwa imetoka pale. Hebu angalia hiyo key, eh? Leteni kazi tuwafanyie. Saa hii niliwaambia sicheki sasa, sichezi na kazi. Ona key venye imechomoka, kazi imetoka vizuri sana. Mawe ya bush, si mafundi wote wanajua kupiga key kwa mawe ya bush, lakini saa hii Prezzo Logistic Mouldings tunafanya kila kitu na mambo iko sawa. Tunafanya plastering, painting, key, hizo molding zote, kazi yote ya finishing. Sasa nachukua nyumba nakuja kukupatia nyumba yako, yaani ufunguo nyumba yako ikiwa imetokelezea kabisa. So tukitembea, tutatembea side ya nyuma, naona kitu tunaendelea tu pole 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 pole. Hebu onyesha moldings kule juu, waone venye tumetoka hapa. Kuna curve. Kuna curve iko hapa juu, rudi nyuma kidogo waone kuna curve iko hapa juu. Watu wanaulizanga na hii curve tumecurve na nini? Hapana, hii tunatumia cement na sand na mambo itakuwa iko sawa. Hii ni sand and cement ndio tunatumia ndio tulete hiyo curve. Na moldings yangu niliwaambia inatisha, si mchezo. Hii ni talent yangu ni talent, si ile. Unajua kuna vijana wengi nimewafunza kazi pale, wamechukulia tu juu juu. Unaona kijana anaanza kusema hii yangu ni talent. Hapana, sema umefunzwa kazi. Kuna tofauti ya talent na kufunzwa. Kuna vitu hamjui, wacheni kusema ati hii yangu ni talent. Na kama ni talent, ungeanza ukiwa mdogo, wacha kukuja kuchukulia ukiwa hapa juu. Na nimekutoa catering nikakuleta kwa moldings. Mambo iko sawa. Hii ndio talent.
Hii ndio talent. Naona kazi iko sawa, kazi iko sawa. Wacha tuzunguke hii nyumba. Wacha tuzunguke hii nyumba. Naona hii kazi hapa. Huu ni mzee alifanya sambu na alisema tu bado hii yake ni talent. Hii ni ile tu ya kujifunza, hii ni ile kuchukua tu hapa juu juu. Mambo iko sawa, key hapa imechomoka, key imechomoka. Hawa ni wana team Prezzo ndio wanafanya haya maneno ya key. Hawa ni wana team Prezzo. So saa hii niko na kila mtu. Nilisema tumekuwa tukitatizika na kazi sana, tukiingia unapata plaster imefanywa vizuri, imefanywa vibaya. Tukiingia kule unapata key zimewekwa zimeinama. So siku hizi sisi tunachukua kazi yote. Jenga nyumba yako vizuri, weka roofing, na kabla utafute mtu mwingine wa plaster. Kama unajua wewe ndio unakuja kunipatia kazi ya molding, nitie plaster. Nyumba yako nita make sure imetoka vizuri sana na utafurahia kazi yangu na utaridhika na kazi yangu. Tutembee tu pole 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 pole. Hayo hii sasa wacha niwaambie, hii ndio inaitwa talent. Lakini acha nimshukuru Mungu, mi siaminiangi kama hii ni mimi nafanyanga hii kazi na hiyo miaka niko nayo. I have 28 years. Mwezi wa 10 tarehe 6 ndio nitafikisha 29 years. Hata kidevu sina. Lakini kama hii ndio kazi nafanya, kweli Mungu ameniinua na tutaenda mbele. Kuna Mungu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai Mungu akiwa mbele. Mambo iko sawa. Mambo huku iko sawa kabisa. Mambo iko sawa kabisa. Naona huku, hebu kuja the other side, kuonyesha side ya juu. Kuja the other side, wanataka kuona kule juu, eh? Wanataka kuona kule juu, eh? Waonyeshe huku juu. Yaani mouldings tunaweka very simple, si complicated. Waone kule juu venye hii nyumba imechomoka. Na hii nyumba haijapakwa rangi. Je, ikipakwa rangi, naona vijana kule tu wanachonga key, tunamaliza hiyo key na ikikauka vizuri ndio tukuje tufanye wire brush, ndio tuanze sasa painting. Ukiangalia kuna dirisha iko kule juu kabisa, hata mwenyewe aongee kitu. Mimi nilifika na yeye huku akaniambia, "Prezzo, hakuna kitu mimi naweza kukulipa. Shika hii 30,000, nenda tu ununue kakuku upeleke kule nyumbani ama kambuzi ukuwe na kaona, useme hiyo ni ile kazi ulifanya hapa Chuna Kitengela, na kazi mzuri inakupeleka mbali." Tufanyie wale wanafanya kazi ya mouldings, to make sure tumefanyia clients wetu kazi mzuri. Kwa hivyo kazi mzuri iko na matunda na iko na uzao na italeta kazi nyingine. Tutembee tu polepole, tunaenda kumaliza, na kule ndani tulifanya kazi ya dining hall, naiona kule ndani na mambo iko sawa. Ukiangalia, tumeni tu comment pale, namba yangu ya simu ni 0726675694. Usisahau nimewaeleza kazi ni countrywide. Kazi yangu hapa ni mouldings, finishing hapa yote ya mouldings, painting, hii nini ni mimi niko nayo na maneno iko sawa. So baadaye tutakuja tuwaletee hii nyumba tukimaliza kupaint. Tutakuja tufanye interview, tuwaletee muone venye hii nyumba imechomoka na mambo iko sawa. Hata huyu mbwa amelala hapa anafurahia, anasema, "Ah, Prezzo amefanya kazi mzuri bwana." Ukiona amelala pale na hana maneno mengi, na siku ya kwanza nikiingia hapa alikuwa karibu aniume, lakini unaona tu ametulia, hana maneno mingi, anafanya security ndio nimalizie mouldings vizuri na kazi ya key. So maneno iko sawa. Hata ukiangalia hii arc, ha? Hii arc si mimi nilifanya. Ukiangalia hiyo arc imetoka vizuri sana, imetoka vizuri sana na kazi imechomoka, kazi imechomoka. So tuitieni kazi tuwafanyie na kazi yetu iko sawa kabisa. Tunatembea kila mahali, Wajaluo tunakuja, lakini kwanza wacheni tuingie pale Mombasa, niko na kazi iko pale Likoni, pia tuingie Fescon 1 pale Bamburi, niko na kazi iko kule. So watu wa Mombasa tunakuja Ukunda kidogo na Voi tutaingia baadaye wakimaliza plaster, kuna kazi tutaanza kule. Mnasemanga watu wa Mombasa ndio wanafanyanga kazi ya mouldings, hakuna kitu. Siku hizi wametambua Prezzo kila mahali na kazi iko sawa. Thank you.